E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vinahusisha ma celebrity wakubwa ambao wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa watu, na of course vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya ndivyo ambavyo vinakuwa vinapata attention kubwa sana, na idadi kubwa watu bwana inazidi kuwafuatilia katika level za hali juu kila siku, na hii ndio hapo inazidi kufanya bwana mambo yanazidi kuonekana kwamba anazidi kumove katika njia fulani ambayo imekuwa ni heavyweight kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vinahusisha hawa ma celebrity. So leo bwana kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka, na hii bwana ikihusu moja kati ya familia ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, ambapo of course amekuwa akionekana anafanya vizuri sana kwenye engo mbalimbali, especially ya kimuziki, ya kibiashara na engo zingine tofauti tofauti, kwa sababu amekuwa ni mwekezaji mkubwa sana, na kadri ambavyo anazidi kuwekeza ndivyo ambavyo pia anazidi ku earn maokoto mengi sana na kujikuta yupo katika peak ya hali ya juu sana. So huyu bwana amekuwa ni moja kati ya kioo naweza nikasema kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana amekuwa akiangalia mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya kwenye industry na ameacha alama kubwa sana mpaka right now, na of course idadi kubwa ya watu wamezidi kuburudika na vitu ambavyo amezidi kuvifanya, ambavyo hivi bwana vimezidi kuendelea kufanya ye mwenyewe anafikia levels za hali ya juu sana, ambazo hizi bwana huenda alikuwapo amezidream kwa kipindi cha muda mrefu sana, na right now ndizo zimekuwa zikitokea. Tumeweza kuona mziki wake umezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta bwana umeweza kupasua sasa anga za kimataifa, ambazo hizi bwana so many times alikuwa anaziwish kutaka kufika, na ilikuwa ngumu kidogo kutokana kwamba njia ilikuwa bado haijaweza kupatikana kwa namna moja nyingine, lakini at the end of the day bwana njia imeweza kupatikana, ndipo ambapo tumeweza kuona mambo yake yanazidi kunyooka na ametoa mahiti ambayo yanafanya vizuri sana nje za nchi, na mwisho wa siku tunazidi kuona shows zimekuwa ni nyingi kwake, lakini pia ameweza kuperform kwenye masehemu tofauti tofauti, kaperform Barcelona, kaperform Italy, kaperform Paris, France, ambako kwake anakuita ni nyumbani kabisa kutokana na ngoma ya Comment ça va ambayo jina lake Comment ça va basi ni lugha ya Kifaransa au sio bana, that's why anaona kwamba pale ni nyumbani kabisa kutokana na ngoma hii kuweza kumpeleka duniani kote. Lakini nje ya hapo pia tumekuwa tukimwona hivi recently anaenda kuperform kipande cha Amsterdam kule, na tumeona ticket zikiwa zinauzwa, mambo yakiwa yanaendelea kuwa ni vibe kwelikweli, watu wengi wakisubiria burudani kutoka kwake siku ya tarehe 30 ya Jumatatu kipande cha Amsterdam. So itakuwa mambo ni moto sana na vitu vitakuwa vinaenda viral sana kwa kiasi kikubwa sana. So ngoja tuone nini ambacho kinaweza ka happen siku hiyo ya kuperform kwenye usiku Amsterdam huko. Yeah. So kuna moja kati ya issue ambayo imekuja kutujitokeza hapa. Kumbuka kwamba hii inahusu familia yake, na familia yake imekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana. Nikizungumzia familia yake basi namzungumzia mama yake mzazi ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, na of course watu wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambalo hili bwana ndio jina ambalo of course limeweza kuwa likienda viral kwa kiasi kikubwa sana, kufikia hatua mpaka Diamond Platnumz ameweza kulichora jina la mama yake katika mkono wake kama tattoo, na hii inamaanisha kwamba ni moja kati ya msingi mkubwa sana kwake, na umekuwa ukimfanya pia aendelee kupambana kuweza kufikia zile ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo katika maisha. At the end of the day, hii ndo ndoto ambayo of course imekuwa ikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuitimiza, kwa sababu pindi ambapo anamuona mama yake basi anahisi kuna vitu vingi sana anahitaji kuweza kuvikamilisha, kupambania, kuokota maokoto mengi sana ili mama yake aendelee kuishi katika mazingira ambayo ni bora sana na ambayo of course yanakuwa ni cool kwa kiasi kikubwa sana. So amekuwa akihakikisha kwamba anafanya chochote kuhakikisha kwamba mama yake anakuwa anaishi katika mazingira bora sana, kwa sababu huyu ndiye ambaye ni mshauri mkubwa sana kwa kiasi kikubwa sana kwake, na amekuwa akimtengenezea mazingira bora sana kila siku ya namna gani ambavyo anaweza kaishi ili aweze kujiepusha na baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri na vinaweza vikamwathiri kwa namna moja nyingine. So kumbuka kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na mwanadada kutoka kipande cha Zanzibar pale mwenye chuchu saa sita, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course wamekuwa wakionekana kwamba wako kwenye huba zito sana sana sana, lakini imekuwa ikionekana kwamba Zuchu kuna vitu ambavyo wanavihitaji kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini vimekuwa ni vigumu sana kuweza kuvipata for this time around, na hii imekuwa ikifanya pia Zuchu aendelee kujikuta kwamba yuko katika hali fulani hivi ngumu sana ya kuweza kuhisi kwamba kwa nini hawezi kutimiziwa baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviwish kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kuvipata kutoka kwa Diamond Platnumz. So hii ni kitu kama vile anakuwa inamkata steam fulani hivi na kuhisi kwamba kwa nini anakuwa hapati ile haki yake ya msingi ambayo anahitaji kuweza kuipata kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ameona wazazi wenza wengi wameipata na wengi wamekuwa wakivimba sometimes kwa kumvimbia yeye na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kupay attention kwenye hii kitu ambayo imekuzidi kuhappen kwenye familia hii ya superstar huyo ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ameonekana kwamba kuna utata mkubwa sana ambao umeweza kuibuka hapa katikati, kwa sababu malengo ya Zuchu ni kama vile hayatimii kwa namna moja nyingine. Malengo yake ni kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata watoto na Diamond Platnumz basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anafika level za hali ya juu zaidi ya kuweza kuja kuolewa na Diamond Platnumz, ambapo hii ni ndoto yake kubwa sana. So pindi ambapo anaona haitimizi Diamond Platnumz hatimizi hii ndoto yake, basi inazidi kumpa stress kweli kweli, labda kuweza kuhisi kwamba atakuwa atatumika tu kwa baadhi ya muda, then atakuja kuachwa kama ambavyo waliweza kuachwa wengine na vitu kama hizo. So imekuwa ni issue ambayo inamtengezea mazingira fulani ya uoga kweli kweli, kuweza kujikuta kwamba yuko katika mazingira ambayo ni magumu sana ya kuweza kuhisi kwamba ni wapi ambako ameweza kukosea kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaona ni swala ambalo limekuwa ni gumu sana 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 kwa upande wake. So amekuja kugundua kwamba mama yake na Diamond Platnumz ndo mtu ambaye amekuwa akimshauri sana Diamond Platnumz kuhusiana na hili swala kwamba kidogo aweze kupumzika, kwa sababu tayari ana watoto, amejenga familia na vitu kama hivyo, kwa hahitaji kuweza kupata watoto wengine for this time around. At the end of the day ni kwamba aendelee kusaka maokoto mengi sana ili aweze kuteka familia yake na vitu kama hizo. So Zuchu ameweza kukasirisha sana na ujumbe kama huu baada ya kuweza kusikia kutoka kwa mama yake na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.